Wale ambao mikataba yao mfano inakwenda kuisha. Mtu anakuwa amesaini mkataba wa miaka miwili, mwaka mmoja, ikija ofa kubwa. Ukumbuke sasa ligi yetu ina pesa. Na wachezaji wa sasa hivi wana bahati tofauti na wachezaji waliocheza miaka ya nyuma wenzetu. Kwa maana kwamba wale wazee wa zamani walikuwa wanacheza mpira kwa ridhaa ya nafsi zao na mapenzi ya vile vilabu. Lakini siku hizi mtu anacheza mpira ni sehemu ya maisha yake ya kumuingizia kipato kama ajira ilivyokuwa ajira nyingine. Kwa akishindwa kutengeneza ajira yake ya maisha yake ya baadaye sasa hivi, akishindwa kuvuna sasa hizi, finali uzeeni. Kwa wengi wanaangalia, labda wewe ulikuwa unamlipa shilingi 10,000. Kaja hapa mamangu hapa anamlipa shilingi 20,000. Abaki na 10,000 yako acheze kwa sifa au aende kachukua 20,000. Lazima ataondoka atatafuta 20 yake ambayo itakayomfanya kesho na kesho kutwa atakapokuja kuwa uwezo umuondoka miguuni mwake, awe anabaki anakula kuku kwa mrija. Niwaambie tu mashabiki wetu wa Polisi Tanzania, tunakwenda katika msimu huu tukiwa na mwalimu bora kabisa, tuna kikosi bora kabisa, tunaweza kupambana na yoyote. Tutakwenda kumtomasa Yanga tarehe 16.
Msimu huu pasi na shaka hatutegemei excuse kutoka kwa Polisi Tanzania kuhusiana na uwanja na mnaenda kuanza ligi na mabingwa.
Na hamna raha kama kuanza na bingwa ambaye alimaliza ligi hajafungwa. Kwa kama alimaliza ligi hajafungwa, nimekwambia kuna mambo haya mawili. Ataenda kuambiwa kwa nini kachumbari haipashwi moto, lakini vile vile tunaenda kumtomasa. Ajiandae kabisa kutomaswa. Akitomaswa bingwa, ataenda kuhadisia wenzake, wewe jamaa siku hizi wanatomaswa.
Si tunahifadhi.
Wanatomasa tomasa watu. Kwa bwana msendi kimasala masiara.
Kwa hiyo Polisi Tanzania anaenda kumtomasa Yanga katika mechi ya kwanza ya ligi kuu 2022-2023.
Si tunahifadhi maneno.
Huo ndo ukweli. Liwe jua, liwe mvua, hatufungwi. Niliwahi kuambia akipata ushindi Yanga Arusha basi draw.
Si tunahifadhi.
Chukua maneno yangu.
Si tunahifadhi.
Akipata ushindi,
Draw. Atawacheze, sisi tucheze nusu. Hata tucheze na watu sita, akipata ushindi draw.
mimi niwatakie kila la heri kwenye kuanza msimu mpya 2022-2023.
Safi. Asante, majukumu mema. Wale ambao mikataba yao mfano inakwenda kuisha. Mtu anakuwa amesaini mkataba wa miaka miwili, mwaka mmoja, ikija ofa kubwa. Ukumbuke sasa ligi yetu ina pesa. Na wachezaji wa sasa hivi wana bahati tofauti na wachezaji waliocheza miaka ya nyuma wenzetu. Kwa maana kwamba wale wazee wa zamani walikuwa wanacheza mpira kwa ridhaa ya nafsi zao na mapenzi ya vile vilabu. Lakini siku hizi mtu anacheza mpira ni sehemu ya maisha yake ya kumuingizia kipato kama ajira ilivyokuwa ajira nyingine. Kwa akishindwa kutengeneza ajira yake ya maisha yake ya baadaye sasa hivi, akishindwa kuvuna sasa hizi, finali uzeeni. Kwa wengi wanaangalia, labda wewe ulikuwa unamlipa shilingi 10,000. Kaja hapa mamangu hapa anamlipa shilingi 20,000. Abaki na 10,000 yako acheze kwa sifa au aende kachukua 20,000. Lazima ataondoka atatafuta 20 yake ambayo itakayomfanya kesho na kesho kutwa atakapokuja kuwa uwezo umuondoka miguuni mwake, awe anabaki anakula kuku kwa mrija. Niwaambie tu mashabiki wetu wa Polisi Tanzania, tunakwenda katika msimu huu tukiwa na mwalimu bora kabisa, tuna kikosi bora kabisa, tunaweza kupambana na yoyote. Tutakwenda kumtomasa Yanga tarehe 16.
Msimu huu pasi na shaka hatutegemei excuse kutoka kwa Polisi Tanzania kuhusiana na uwanja na mnaenda kuanza ligi na mabingwa.
Na hamna raha kama kuanza na bingwa ambaye alimaliza ligi hajafungwa. Kwa kama alimaliza ligi hajafungwa, nimekwambia kuna mambo haya mawili. Ataenda kuambiwa kwa nini kachumbari haipashwi moto, lakini vile vile tunaenda kumtomasa. Ajiandae kabisa kutomaswa. Akitomaswa bingwa, ataenda kuhadisia wenzake, wewe jamaa siku hizi wanatomaswa.
Si tunahifadhi.
Wanatomasa tomasa watu. Kwa bwana msendi kimasala masiara.
Kwa hiyo Polisi Tanzania anaenda kumtomasa Yanga katika mechi ya kwanza ya ligi kuu 2022-2023.
Si tunahifadhi maneno.
Huo ndo ukweli. Liwe jua, liwe mvua, hatufungwi. Niliwahi kuambia akipata ushindi Yanga Arusha basi draw.
Si tunahifadhi.
Chukua maneno yangu.
Si tunahifadhi.
Akipata ushindi,
Draw. Atawacheze, sisi tucheze nusu. Hata tucheze na watu sita, akipata ushindi draw.
mimi niwatakie kila la heri kwenye kuanza msimu mpya 2022-2023.
Safi. Asante, majukumu mema.